Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ni mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha kuendelea darasa letu cha fiqh, kitabu Risalatu Jamia. Insha tunaendelea furudhul wudhui sita, nguo za udhu ni sita. Al-awwal, ya kwanza nia, ni kutia nia, ni nia. Athani, ya pili, ghaslu wajhi, ni kuosha uso. Wa hadduhu, na mpaka wake, min manabiti sha'ri ras, ni kwa njia yenye maoteo ya nywele za kichwa, ila muntaha lahayain, mpaka mwisho wa chaya mbili, waldhaqani wadhaqani, na kidevu, tula, urefu, wa ardha, na upana, minal udhuni ila minal udhuni ni kuanzia kwenye sikio mpaka kwenye sikio. Athalith, ya tatu, ghasli yadaini ni kuosha mikono miwili, ila mirfaqaini, pamoja na kungu mbili, yani hizi fundo mbili. Arabi ya nne, masu shay'i ni kupaka kitu minal bashari, gozi rasi ya kichwa, au shari au nywele, fi hadi, katika mpaka wake. Alkhamis, ya tano, ghasilu rijlaini, kuosha miguu miwili, ma'al ka'bayn, pamoja na kungu mbili. Asadis, asita, taratibu ni mtungamanisho, ala hadhihi alkayfiyati, juu ya namna hii. Wa in kana alayhi janabatu, ikiwa kama mtu ana janaba, min mujamaati, inatokana kujimai, au khuruji maniin, au kutoka na manii, binaumi, kwa singizi, au ghairi, kitu kingine, lazima hu ghaslu jamii badani, ni lazima kuosha jamii ya mwili wake, maania pamoja na nia, rafu ili janaba, pamoja na kunuia na waitu rafu janaba. Faslun. Wa yanqulu alwudu alkhariju min ahadi sabilain, na kinavunja udhu alkhariju, kilichotoka, min ahadi sabilain, moja katika njia mbili, alqubuli, tupu ya mbele, au tupu ya nyuma, alama kana juu ya chochote kilichokuwa. Wayanqudhu alwudhu'a, na unavunjika udhu, zawalu aqili, na unavunja udhu zawalu aqili, kutoka na akili, binaumi, kwa usingizi, au ghairi ya kitu kingine, illa nauma makini, isipokuwa usingizi waliambatisha makalata au makalio yake, min ardhi, katika ardhi. Wayanqudhu alwudhu'a, na kinavunja udhu masuqubuli, kushika tupu ya mbele, au duburi au tupu ya nyuma, adami, ya mwanadamu, minhu adami minhu au wa min ghairi, yani kajishika yeye mwenyewe au kushika kitu kingine. Bibatni kafi, kwa tumbo la kitanga cha mkono, wabutuni asabi, na matumbo ya vidole, kabiran kana au saghira, kamshika mkubwa au mdogo, walau walada, hata kama ni mtoto wake, walau maiti, hata kama ni maiti. Wayanqudhu, anavunjika udhu, atiqau basharatai, usawa vigozi viwili, rajuli ya mwana ugozi wa mwanaume, mrati na mwanamke, kabiraini, wakubwa wawili, ajinabiyaini, wakando wawili, bila haili, pasipokuwa kizuizi, illa dhufu, isipokuwa kucha, au sharan, au nywele, au sinnan, au jino, fala yanqudhu alwudhu'a, hali vutengui udhu. Wayushtaratu, na inashartiwa, yushtaratu, inashartiwa, lisihati swali, kwa ajili ya kusi, yani kusi swala, maarifatu dukhuli wakati, kujua kuingia wakati, biyaqini, kwa yakini, au jitihadi, au kujitahidi, au ghalabati dhanni, au kushinda dhana. Fa in salla ma shaki, ikiwa mtu kaswali pamoja na shaka, lam tasiha salatu, weta si swala yake. Wa yushtaratu maarifatu alqibla, na shartiwa kujua kibla. Wayajibu satru aura, jibu stiri uchi, bisatiri twahiri, kwa saa, kwa kitu chenye ustiri ambao twahara mubahi, kilichoruhusiwa. Wajibu rafu najasa, jibu kuondoa najisi na thaubi, katika nguo, wal na mwili, wal makani, na sehemu ya kuswalia. Yajibu alqadir, jibu mwenye kuweza, an yusalli fardhan qa'iman, kusali fardhi hali ya kusimama. Furudhu salati, fardhu ya sala, aniyatu ni nia, wa takbiratul ihram, na takbira ya kuimia swala, maania pamoja na nia, wa qira'atul fatiha, na kusoma suratul Fatiha, bil basmalati, kwa bismillah, wa tashdidatil, na shada al arba'a ashara, hizo 14, shada 14, wa ikhraji dhadi, na kuitoa na kutoa dhadi, min adhai, kuitoa kwenye dhe, kuitoa kwenye dhe. Walaisa fil fatihati dhaun, wala hakuna katika suratul Fatiha dhe, haipo. Thumma rukuu, kisha rukuu. Wajibu, na napasa, an yanhania, kuinama, an yanhania, ainame.
Bihaithu tanala rahatahu, kwa kiasi, yani kwa sifa ambayo vinapata viganja vyake vya mkono, rukubatai, magoti yake mawili. Wayatimainna fina, kutulizana ndani yake, wujuban, kwa njia ya wajibu, yani kwa wajibu, hata taskuna alauhu, mpaka vitulizane viungo vyake. Thumma al-i'tidal, kisha kuitidali. Wayatimainnu fihi, na kile kutulizana ndani yake, ujuba, kwa wajibu. Thumma sujudu marrataini, kisha kusujudi mara mbili. Waljulusu baina sajadataini, na kitako kilichokuwa kati ya sajda mbili. Wayatmainnu, na kutulizana ujuba, kwa wajibu, yani fil kulli, katika kila nguzo. Wayafalu baqi rakaat, na atafanya baki ya rakaa kadhalika hivyo hivyo. Wayatashahudu alawwal, na atasoma tahiyatu ya kwanza, aqunuduna, kile kitako chake sunna. Watashahudu alawwal, na tahiyatu ya kwanza, aqunuduna, kile kitako chake sunna ni sunna. Watashahudu alakhir, na tahiyatu ya mwisho. Waljulusu fi, na kile kitako chake fardhu ni faradhi. Wassalatu ala nabii sallam, na sala Mtume sallam, baada tashahudi, baada tahiyatu, wa kabla sana, kabla salam, fardhu ni faradhi. Wassalam, na salamu, min salati, katika swala, fardhu ni faradhi. Wa aqallu salam, na chache kusema assalamu alaikum. Inshallah tuishie hapo. Tutakuja kukutana katika kipindi chetu kinachofuatilia. Usahau kusubscribe, share, ku comment, ku like inshallah, ili angalau darasa zetu ziwe rahisi kukuta na ili angalau tupate moyo na sisi wa kuendelea inshallah taala. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.